Luludiva ni moja kati ya msanii pia amechukua tuzo mbili katika zile awards ambazo zimetokea this weekend, na actually tumepiga naye story ya kwanza, anaelezea alivyo baada ya kuambiwa yeye ni mshindi.
Mm.
Moment wakati jina langu linatajwa kama mshindi, kwanza kabisa ilikuwa category, kuna category moja ambayo pia nilikuwa nashiriki nikawa sijachukua, amechukua mtu kutoka South Africa, msanii mwingine kutoka South Africa. Kwa hiyo nikawa nimeingia uoga, alafu zikawa zimepita tuzo nyingi, bado sijasikia jina langu wala category yangu yote ikitajwa. Kwa nilivyotajwa sijaamini, Lulu Diva, I was like hey, hii nilipiga kelele. Lakini nilipiga kelele zaidi kwenye tuzo ya pili, sikutegemea kupata tuzo mbili wallahi. Kwa hiyo nilikuwa najua nitashinda, lakini kuna watu ambao nilikuwa nashindanishwa nao, yani wale ma celebrity ambao ni wa South Africa, wa Ghana, wa yani, kwa hiyo yani nilivyotajwa I was like shocked. Yani nilishtuka sana kwa kweli, yani Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa, alhamdulillah.
Umeona eh? Unasema usikate tamaa, tuzo mbili katika usiku mmoja.
Mm. Mm.
Unaweza kuja ukoa kwenye category fulani unasema sijachukua hii, kumbe huenda Mungu amekupangia category inayofuata.
Nyingine, yeah.
Yeah. Actually tunaamini kwamba unapokuwa unachukua tuzo kuna zile una kudedicate kwa mtu. For instance, labda I'm a girl, unaweza kuchukua tuzo ya mtangazaji bora wa kike afu sema mimi na dedicate kwa Lisa.
Mm. Mm.
Kwa upande wa Lulu Diva, yeye amededicate kwa nani?
Tumeambiwa ni mke wa mtu.
Yani kama nilivyosema, na dedicate tuzo hizi kwa marehemu mama yangu na baba yangu na Watanzania wote. Wakati napokea tuzo, ambacho nilikumbuka, yani nilikuwa emotional sana, kwanza nilikuwa sijategemea yani. Kwa hiyo nakumbuka vitu vingi, lakini moja ya watu ambao walinipa chachu ya kupambana mpaka nimefikia hapa ni yeye. Ni jinsi alivyokuwa ananifundisha jinsi ya kutokukata tamaa, alivyokuwa ananifundisha jinsi ya kukabiliana, japokuwa havifundishiki, lakini alikuwa ananipa moyo pale ninapokutana na magumu. Yani hata pale ninapoona kwamba jamani siwezi tena kunyanyuka, mama ananiambia unaweza, nyanyuka, pambana, ndoto yako bado hujaifikia mpaka ufikie ndoto zako. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwenye career yangu, kwenye upande mzima wa upambanaji. Unajua kupambana kunahitaji roho ambayo iko ndani, ambayo ina accept. Unajua ukifanya kitu lakini ndani ya moyo wako ukiwa unaona kwamba lakini mbona kama sitaweza. Kwa mimi nilikuwa na ile kwamba I can do this. Iwe jua, iwe mvua, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, nitafanya na itafika siku tu ninachokifanya kitakuja kuonekana. Na yote kwa sababu kipindi kile anaumwa na nilikuwa nasukuma na vitu vingi, kwa hiyo ana nafasi kubwa au ana kwa ni hata wakati napokea tuzo nilikuwa naona sasa ningekuwa nimepokea labda yupo ningepiga hata video call nimuonyeshe mama, ona nimeshinda. Lakini ndio hivyo, I know huko alipo she's happy. She's happy in heaven. Mama na baba wanafurahi kabisa kwamba mtoto wao, I make them proud. Inaonekana kabisa mtoto wa Abasi ameshinda tuzo, mtoto wa Mwanaidi ameshinda tuzo. Kwa hiyo hiyo ni najua they are happy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nakikumbuka.
Yeah, yeye kwa upande wake amededicate kwa wazazi wake, actually direct kwa mama yake ambaye tunafahamu wote kwamba ametangulia mbele za haki.
Okay. Wazazi wake. Mm.
Kwa upande wa Lulu Diva ameelezea historia yake, ameelezea the experience.
The Switch.